Tunakuletea ujumbe wa JK. Katika ujumbe wa JK, serikali ya awamu ya nne ya Rais Jakaya Kikwete imefanya mengi katika kuinua kiwango cha elimu nchini Tanzania. Hapana shaka kila mwenye macho na masikio atakuwa shahidi wa kilichofanyika. Ikiwa ni moja ya mafanikio makubwa yaliyopatikana, Rais Kikwete anaeleza jinsi serikali yake ilivyochukua hatua madhubuti za kukabiliana na uhaba wa vitabu kwa wanafunzi shuleni.
Tunashughulikia lingine la ubora wa elimu, vitabu. Ameeleza vizuri naibu waziri wa elimu. Tulikuwa na upengo kubwa, kitabu kimoja watoto 10, tumeshusha, sasa kitabu kimoja watoto watatu. Na maagizo yangu kwa waziri wa wizara ya elimu, wizara ya TAMISEMI, tunataka 2016 watoto wakienda shule, kila mtoto ana kitabu chake kwa kila somo. Tumeanza kutenga pesa kwenye bajeti ya serikali kwa ajili hiyo. Mara kwa tunakwenda bajeti yote ya elimu, nikamwambia niambieni katika bajeti ya elimu kiasi gani mmetenga kwa ajili ya vitabu. Amehangaika nalo mpaka moja kuniambia, akasema ndio hiki tu, sawa. Sasa tutenge pesa kwa ajili ya vitabu na nataka nizione. Mwaka tuna bilioni 21 za vitabu. Tukamaliza tu bilioni 9.
Huo ndio ujumbe wa JK kwa leo. Umetolewa na Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu.
Tunashukuru serikali yetu kwa kuwa inatujali watu wake. Tunashukuru rais wetu kwa kutunania watu wako. Ulituahidi barabara.
Barabara tumepata.
Ulituahidi umeme.
Umeme nao pia tumepata.
Kwa jitihada zako na serikali.